Ladies and gentlemen, Jackie.
After wazazi kuaga dunia, sistangu huyu sasa mdogo wangu. At first alikuwa tu mzuri, alirudi tu akachange all of a sudden. Saa ananitusi, ananidharau.
Hatuko tunapendana sana na huyo sister yangu. Wakati mama alidie, the only option nilikuwa nayo ni huyo sister yangu.
Nilikuwa najaribu kumpea advice na nini na pia ananilenga.
Nilitoka job nikapata ameniachia nguo zangu hapo kando na hayuko.
The show that you're watching is about real people who have made real mistakes and whom it has taken them a lot of courage to expose themselves and their issues on TV. Please, and I ask of you, please, let us not troll them on social media. Instead, let us learn from their mistakes. Because today it is them. Tomorrow it could be me. The day after tomorrow, it could be you. Remember, this is not a reenacted or a scripted show. This is a real show. This is Kupatana Show. Without saying so much, allow me, as Brenda Jones prepares one of the best meals that they used to prepare for the Mzungu in 1963, allow me to invite the guests on the show. Ladies and gentlemen, Jackie. Let's see how this goes. Jackie, karibu sana. How are you?
I'm fine.
Have a seat kindly. Asante sana kwa kuja kwa show.
Thank you.
First of all, thank you so much for reaching out. I appreciate at least being wanasema kuwa the bigger person. When you realize there's a mistake or there's something on the table ama kuna kikwazo ambacho lazima, kwa sababu binadamu hukoseana. Na the fact that umekuja tutafute vile mtaelewana na kusameheana. I want to respect you for that. Jackie, first of all, tuanzie mwanzo.
Mimi ndio first born.
Wewe ndio first born. Mko wangapi nyumbani?
Tuko wanne.
Wanne. Wasichana tu.
Na kijana mmoja.
Kijana mmoja. Ni nini imefanyika? Nataka kusikia nao kutoka kwako.
Kenye ilifanyika after wazazi kuaga dunia, huyu msichana sistangu huyu sasa mdogo wangu. Sasa yeye at first alikuwa tu mzuri. Lakini by then alirudi tu akachange all of a sudden. Saa ananitusi, ananidharau, yani anaongea every kind of. Saa mi saa zingine saa anataka tu yani ajitawale.
Yeye ndio second born.
Saa nikimwambia juu anaona mimi mwili yangu ni ndogo, siwezi mwambia anything, hawezi ni respect. Sasa mi venye tu siku moja alitoka na mi nikaamua tu kama ni kuenda basi aende.
Wacha ishie.
Wacha aishie kama anataka kwenda kuolewa, labda alikuwa ameshikana labda na mabeshte na mi sijui. Sasa nikamwambia kama anataka kutoka, atoke, mimi aniachie maisha yangu kushinda nipe stress.
What is the age difference between you and I?
About 5 years.
5 years is a lot. I mean, she should have respected, yes.
Yeah, I'm 30. I'm 30, she's around 25.
She's around 25.
Yeah.
You're married?
I was married, but my husband passed away.
Oh, my condolence for that. But you're a mom.
Yeah.
So, but before to get kwa, what's the name of your sister?
Peggy.
Peggy. Before to get kwa Peggy, how is the relationship with the other two? Wale wawili wa mwisho.
Hao bado ni wadogo.
Ni wadogo. Lakini sasa wewe ndio unawachunga. Pia wanaishi kwako.
I just committed myself. Sikutaka niolewe, nikitaka tu nichunge watoto.
I respect from a firstborn to firstborn. First of all, I respect that about you. Wanasemanga firstborns, we are deputy parents. Unazaliwa kama responsibilities ziko already. So thank you first of all, I recommend you for that. That is a good thing that you do. May God bless you so much for that. When is the last time ulionana na huyu mtoto?
Peggy. Peggy alinini tu, aliamua tu kunini, ilikuwa around, ilikuwa 2007, 2000 and, no, 2007 ndiye aliamua kutoroka tena akarudi.
2007.
Sasa sahii 2019 ndiye aliamua tu kutoroka.
Kabisa. Na hii between 2017, 207 na 2019.
Saa 2019.
Ulikuwa unajua ni nini penye yuko ama nini inafanyika na maisha yake? Did you have an idea of what was happening?
Mi nilijaribu kumfuatilia but alisema niachane na maisha yake kabisa. Nilijaribu hata kutafuta mabeshte wake wenye walikuwa wamezoeana na yeye. But mi aliniambia nisimsongee, sasa mi nilimwacha tu. Sasa mi kuna siku tu alijaribu kunitafuta Kurudi ati anitafute. But mi niliboeka tu na yeye. Niliboeka tu. Juu alikuwa anatafuta namba yangu, sasa pia yeye anitafute.
Ulikuwa bado na hasira.
Juu alijua mi namtafuta. Arudi, at least arudi, at least tukae pamoja. But sasa sijui kama alikuwa anavuta hizo vitu za mi, I don't know, sijui.
Alikuwa amemaliza shule by the time alikuwa na hiyo time at 207. Was she in school at that time?
Alikuwa amemaliza sa.
Alikuwa amemaliza high school.
Hata alikuwa amefika form 3. Sasa ndiye alikuwa anafaa aende ingie form 4.
So anataka kumaliza shule basi. Now let me ask you now, of course, when dad na mom walipass, were there like uncles, aunties who ambao pia walikuwa wanawasaidia in terms of advice or something? Did you try to seek somebody, mtu wa katikati kujaribu kuwaunganisha?
Okay. Kulikuwa na uncle yangu au my uncles, they were drunkards. Sasa hata haungeweza kuapproach. Kuna tu mmoja mwenye ningeweza kuapproach, at least kama amelewa anaweza fikiria anything. Sasa huyo mmoja ndio nileza approach, lakini pia aliniambia yeye pia maisha ya Peggy pia imemshinda. Kama kuna siku atakuja kuomba msamaha, tutamsikiza, lakini kama anaamua hiyo ndio life yenye anataka kulead, itabaki tu ni hivyo.
Lakini sasa mbona well, Jackie, so ulikuwa unamtafuta. Sasa wakati yeye alianza kukutafuta akakupata, mbona sasa ukakuwa roho ngumu? Kwa sababu ndio ulikuwa unataka.
Sa pia mimi ningekuwa roho ngumu kwa sababu mi at first nilikuwa najaribu kumpea advice na nini na pia ananilenga. Sa lakini akinyenyekea itakuwa better. Juu sasa it's my blood.
Itakuwa better.
Sasa siwezi kata.
Sasa hivi unajua penye anaishi?
Mi sijui, aliniambia sijui, mi nasikia tu mabeshte wake maybe sijui ana stay, sijui ni Riverbank, sijui ni wapi, I don't know.
Is she living alone?
But see with the husband, but me I don't know the husband.
From zile vitu. Oh, so alienda akaoleka?
Ni kama alienda kaoleka, alisema mi niachane maisha yake. But I asked one of the friend, akaniambia maybe she's married somewhere but ni kama anateseka.
But alioleka at what age? She get married at that time when she left at 13 years?
Peggy. Peggy was hanging just around. He was just hanging around. So unawezi jua exactly at what year she get married.
Ladies and gentlemen, Brenda. Nisikia Peggy aliepa. Yeye aliishia. Akaambia Big Sis, hebu wewe wachana na mimi. That's the situation where we are right now.
It's indeed very sad, especially a 13-year-old.
First of all, that's underage. That's a minor.
Yeah, that's a minor. That's a minor. It's a whole different topic that probably we don't want to go to.
Because I'm pretty sure 13 years, you're not even mature enough to make personal decisions, especially when it comes to marriage.
Yeah.
You see, marriage, you see, it's just not a, it's not a washroom, a toilet where you just enter and you get out when you want. It's marriage. It's a lifetime decision.
Yeah, it's true.
Ladies and gentlemen, as usual, before as we get into the as we want, as we get into the in-depth of the story, maybe tunacheza a small clip just to also to get kusikia Peggy and a side of the story, if kama pia anataka kusameana tujue ako wapi. So ladies and gentlemen, Clary, please, director, play me the clip by Peggy.
Mimi naitwa Peggy Nerea, natoka Donholm. Mimi ni hairdresser. Wakati mamangu alikuwa hai, hatukuwa tunapendana sana na huyu sister yangu. 'Cause yeye alikuwa anataka ever kukuwa the best side ya mom. Mimi sasa sababu unaona mimi kuna vile nilikuwa na mwili kubwa zaidi yake. Sasa ni kama kuna kawivu alikuwa ananionea. Mara hataki ni kuna foods hataki nikule kwa nyumba, anasema nitaona sana vitu kama hizo. So hatukuwa tunapendana. Hiyo wakati mama alidie, so unajua ako na ma sisters, brothers, but sikuona mwenye alikuwa anataka kukaa na sisi. As in kila mtu after matanga, kila mtu alipart ways. So the only option nilikuwa nayo ni huyo sister yangu. Alikuwa amemaliza fourth form by then. So alikuwa pia anafanya tu business tudogo tudogo, kuenda kushuka hivyo. So akaona anaweza kaa na mimi. Sababu hata hiyo time nikifanya KCPE, yeye ndiye alinilipia.
Anafanya tu job tudogo tudogo, akanilipia mtihani, tulikuwa tu tunaishi vizuri. But ananikazia life sana. Alikuwa tu bado na hiyo tabia ya hakuna kitu nafanya anaona ni perfect kwake. Mimi nilikuwa na appreciating sana, especially vile mama alituacha tukiwa, hata yeye hakukuwa ame catch up, but alijaribu akanilipia hata mtihani. Nilikuwa na appreciate sana. Okay, hiyo time vile nilimaliza KCPE, nikasema wacha nitafute job at least nipige hustle juu na understand ile problem tuko nayo. Nikasema wacha nipige hustle tusaidiane. Sasa yeye sijui alifikiria nini kuniacha. Juu hiyo time mimi nilitoka job nikapata ameniachia nguo zangu hapo kando na hayuko. Hiyo time ilikuwa 207. 207 hapo. 206, 207. Hakuna simu, ni zile za booth, lazima uende kwa booth upige simu. Hana simu. Nikashindwa nitamtoa wapi. So nilifeel vibaya sana. Hata sijaijua kama tunaweza kaa tukue kaa sisters tena. After ameniacha mimi nikaamua niende kwa huyo msee. Juu ndiye alikuwa anaoffer kunisaidia by that time. Akaniambia nibebe nguo zangu niende nikae kwake. Na of course juu si parent wangu, si brother yangu, hakuna vile angeniambia ati atanipeleka shule bila yeye kupata kenye anataka. After kitu 3 months akanitafuta all over. Siku ingine niko tu kwa hao, nikamwona amekuja. Akaanza kuniambia sijafanya vizuri, kwa nini naolewa? Na mimi bado ni mdogo, nafaa kukua shule. Nikamuuliza anataka nifanye nini? Wakati aliniacha alikuwa anataka nifanye nini? So mimi nikamfukuza. Hangeniacha hiyo time, at least angesema hata kama ni hiyo hustle nipigange hustle, nikienda day school, life yangu najua ingekuwa better than vile iko saizi.
This is simply, Brenda. This is a case of just two sisters who, first of all, still love each other, from what I feel.
Yeah.
They miss each other's company. And I think maybe when mom passed away, maybe there was just a little bit of a confusion. You get? And I don't see where the issue should really be tonight. But I guess it's not about Brenda and I. It's about Jackie and the young sister. So let's see how it goes after the break. This is Kupatana.
Oh, hey there. Yes, I'm Edith Kimani, but forget about me. I really want to know about you.
The African story is our story told by us, as told by us.
Where do you come from?
I can't just insert myself into Africa and feel African. Oh my God, I feel African.
Why is it not happening?
How committed are we as Kenyans in different spheres?
Where is the problem with youth unemployment?
Most of these jobs are on connection basis.
What do you guys do there? What's happening? What's kicking? What's not happening?
Every single second, you have a baby being born in Africa.
Excuse me? So let's do this, guys. Let's talk to each other. Tuongeleshane manze, you, me, everybody in between, because right here is where we get to do it. Because this is a safe space, the 77%, home of Africa's youth. Yes, youth.
Welcome back, guys. Thank you so much for sticking with us and watching the show. Big shout out to each and every single person. I just want you to know we may not be able to read all your comments because they are thousands of thousands of thousands. But I just want to say on behalf of Brenda Jones and that we appreciate your support and you watching the show. And also to those ones who also want their issues sorted out on Kupatana as well. Asanteni sana, tunashukuru. Ladies and gentlemen, remember this is not an acted show, this is a real show. Asante sana. And of course, you can get to watch the full episodes of Kupatana simply by clicking on the link right here below. Brenda, wherever you are, nasikia harufu njema, harufu maudhui, harufu stafstasali ambayo inajongomea jikoni. I don't know what I said.
Yeah, you have banted.
Asante sana. Now, ladies and gentlemen, without speaking too much, the story is between Peggy and Jackie, two sisters who haven't spoken for a while now because of one or two issues. And of course, we are here to get to the conclusion of that. Ladies and gentlemen, please allow me to bring on the show the smaller sister to Jackie, Peggy. Peggy, Karibu sana.
Asante.
Sasa kwani wewe ni model?
Poa.
Umecatwalk mpaka ukaingia sasa habari yako, habari ya masiku.
Poa. Poa tu.
Sio salimia sis, hata mara ya mwisho ukisalimia sis ni when? Hauja miss?
Nimemiss.
Eh? So mshow, mimi tu sis nimekumiss. Mtendangaje big sis? Mimi tu big sis imekuwa a while. You know get? Thank you so much for agreeing to come. Sis ametutafuta. Na firstborns school and hivyo. You get? And it's a good thing that she's here, and she's here trying to seek reconciliation, at least. Msameane. But nataka kusikia pia side yako ya story. Umekuwa wapi kwanza hii time yote?
Mimi nimekuwa tu naishi life yangu.
Life yako ni gani, Peggy? What has been your life?
Si life yangu tu imekuwa hard ever since then. Imekuwa hard, hard, hard. Zaidi ya hard.
From which year?
20 206.
2006. How old are you at that time?
I was 13.
You're 13. Mbona ni nini ilifanya ndio mkakosana na was it 'cause after mom alipass kulikuwa na ka void, ulikuwa na feel kama si za kuunderstand issue ilikuwa ni nini? Because I also wanted to understand where the problem is coming from.
Okay, mimi kama sister yake mdogo nilikuwa na expect akuwe hapo kama mama yangu wakati madhe sasa hayuko. Lakini alinionyesha hawezi. Kwa sababu akinifukuza ama akitoka aniache, niko tu na miaka 13. Nitaenda wapi? Nitafanya nini?
Ni nini ilikuwa nafanya na feel kama si za kuunderstand?
Nilifeel hivyo wakati okay, hiyo 2006 ndio nilimaliza class 8.
Uko chuo gani?
Huko Kayole, Thawabu. Sasa kumaliza shule nilikuwa na stay tu na yeye vizuri, nikamwambia wacha nitafute hustle at least tusaidiane, juu pia namhurumia, ananishughulikia na pia hajafika ile umri ya kushughulikia mwingine. So nikamwambia wacha nitafute hustle at least tukue tunasaidiana. Nikatafuta hustle, nikapata job ya salon. So mimi kila siku naenda, yenye nimepata naleta, tuna share. So siku moja nimetoka tu job, nakuta nimewekewa nguo zangu kwa kona, hayuko. Sikujua nitaweza fanya nini.
Jackie, by the time ufike kuchukua nguo za Peggy uweke kwa bag, ni nini ilikuwa imefanyika to that point that you were that angry ukasema by the way, huyu mtu huyo acha aishie?
Yes. Peggy alikuwa anarudi late sana. Mi nikaanza tu kuboeka. Nikijaribu kumwongelesha ajaribu kuacha kurudi late, yeye anarudi late. Hiyo tu ndio ilifanya nikakasirika.
Basi alikuwa job.
Hiyo kurudi late.
Si labda alikuwa anatoa salon wanakaa sana.
Sasa unajua hakuwa ananielezea. Yeye ukimwambia kuelezee hakuelezei vizuri. Juu mimi najua saa zingine job ya salon mtu anaweza kuja late, lakini yeye hakuelezei, anakurushia tu maneno. Anarusha tu maneno.
Tunadai alikuwa mrudi.
Sasa mimi hiyo kurusha maneno, sasa mimi niko na ako very rude. Anani disrespect. Unaona, hakuwa anani respect kama mtu mkubwa wake. Sasa hiyo tu nilifanya nikakasirika, nikamwambia kama anataka kuenda, after all anaona ako na job, anaweza enda kai maisha yake.
Peggy, ni ukweli? Mama, ulikuwa mrudi?
Siwezi jua sababu si unajua adolescent inapelekanga watu vibaya.
Sio alikuwa adole.
Yeah, mi naweza sema ni adolescent ange have kuni understand. Yeye kama mtu mkubwa angeniambia usifanye hivi, usifanye hivi, anielekeze.
Basi kama anasema alikuwa anajaribu kushow na wewe usikizi.
Si unajua adole, saa ile uko adole unaonanga umefika. Unaonanga hakuna mtu anaweza kuambia.
Ulikuwa na earn how much your time?
Commission.
Ni commission.
Ulikuwa na commission?
Napewa kulingana na kenye ndafanya. Nikifanyia so 2, nitapewa so. Hivyo. Na ile time, hiyo time so ilikuwa do mob.
So kwa per day ungemake kama how much commission?
Kama so 4.
So 4. Kulikuwa na kaboi mahali kachali already pia.
Alikuwa, lakini sasa nilikuwa nataka kujikeep busy ndio nisiingiane na mambo zake. That's why nikatafuta kazi.
Hebu acha na kamtoka hiyo story, shikilia hapo iweke star na uipin kwa ukuta. Jackie, sasa iwe ni mama.
Yes.
Watoto wangapi?
Niko na watoto wawili.
Watoto wawili. How old?
9 years. Ako class 7, nini? Class 7 na
Class 7. Hiyo ni class 7 ama ni grade? Siku hizi ni grade.
grade
Alafu mwingine?
na huyo mwingine ni si mkubwa sana.
Let me ask. Ile siku atafikisha hiyo adole, utaihandleaje?
Kwa hapo ulijam already.
Nitamuongelesha tu venye niko naongelesha dadangu.
Na utamfukuza.
Kama atakata kunisikiza sio ndafukuza niondoke, lakini kama atarudi anyenyekee, fine.
Pia utafukuza tena. Ama wewe ulisumbua mama akakufukuza.
Si mimi sikusumbua mama. Mi hata nilikuwa nashangaa, mi sikusumbua mama. Alikuwa ananiambia mi nilikuwa mtoto mzuri, sikumsumbua. Sasa maybe yeye alikuwa anaona ananisumbua juu anaona mimi sio sikumzamia, I'm just a sister.
Ofweneke, I think niko na swali.
Unaona, hakuna kenye naweza mwambia. Unaona?
Brenda, unasema?
So Jackie, is there a time mama yenyu aliwahi wafukuza home because mlikuwa na adolescent mkabehave a certain way? Mama yako ashai wafukuza because you said unaweza fukuza watoto wako?
Na time mama aliwahi nini? Mama alihandleaje, alikuwa handleaje wakati huo ulikuwa 13?
Mi sikumdisrespect. Kama mtu mkubwa mi sikumdisrespect. Mi mam alikuwa. So since yeye anaona mam hayuko, ndio maana sasa anataka kunianza kunisumbua. Unaona? Maybe mama angekuwa angemrespect. Juu mimi si mamake, anaona tu mimi I'm just a sister. Anaona mimi haezi ni respect.
Was mom strict?
Ehe.
Kiboko ilikuwa inatembea kwa hiyo nyumba.
Ah, ule alikuwa mkali. Hakuwa anataka mchezo.
Now, how was Peggy before mom?
Peggy,
Before mom left, how was Peggy?
she was just fine.
Alikuwa amerelax, hakuwa na story mob.
Alikuwa tu amerelax, hakuwa na story mingi.
So when mom passed away, that's when now this other side of Peggy came out.
Things changes.
Peggy, do you agree on that one? That after mom aliishia, una feel kama kuna vile change?
Si unajua kuna vile nitakwambiaje?
No, ni show tu. Mimi ni kaa big bro. Mimi ni kaa ule big bro hukuwa naye.
Si unajua sasa tukiwa home it's another different story. Kulingana na vile nikiwa, si unaona nikiwa na yeye nilitafuta kazi, lakini ningekuwa na mama yangu singetafuta kazi. Niko sure ningekuwa na mama yangu, mama yangu angekubali nitafute kazi at that age.
So wacha tuingie story ya Who Boys, because kulikuwa na rumor maybe ni kaa ulienda ukamarika. True or false?
Ukweli.
Ukweli. So wakati ulitoka kwake wewe ulienda ukaingia uka move in with this guy. Hakuna vile maybe ulikuwa na feel maybe you're too young.
Nilifeel hivyo, but sasa ningefanya nini? Ningeenda kwa nani? Wakati hiyo time yote nimejaribu kuishi na watu, after mom kukufa nimeishi na watu kaa 10. Hakuna mtu ananitreat vizuri. Na si ati juu mimi ni kichwa ngumu, Ni sababu mama yangu hayuko. Sasa ningefanya nini? Nikaona acha nianze kujitegemea, nisipee mtu stress. Nikae tu kwangu.
So how was it? How do boys alikupeleka shule? Because I want to imagine ulimaliza KCSE, KCPE ukanini, ukaingia ukaanza kufanya job, si ndio? But how was it being married at 13 years?
Imagine niliolewa tu na hiyo miaka.
But how was it? How was the experience? Are you still there?
Yeah, I'm still there.
How has it been?
Imekuwa tu poa juu yeye hata ndiye amekuwa kama baba yangu. Na prefer hata yeye over mtu mwingine yoyote.
So you are genuinely happy where you are. Uko na mtoi? How old?
Niko na watoi.
What? Hey, madam. How many?
4.
4. Jackie, umepitwa. Eh? 4 kids. Jackie, have you met?
Maybe anasema kona phone na maybe hata life yake si poa. Like maybe anaishi maisha tu ingine very hard life.
What are you trying to say?
Na haezi sema.
Is there something you are saying that...
At her age ni with 4 kids. Hiyo ni life gani?
Is there something unajua enye?
Mi naona ni kama aishi poa anaficha.
Me, I'm good.
Mi naona tu naona tu ni kama anaficha.
Hata Ofweneke ukiniangalia, do I look like somebody mwenye ako na 4 kids?
Unajua pia inaweza kuwa ni makeup. Inaweza kuwa ni makeup, Peggy. Inaweza Eh?
Nitoeni hii makeup saizi.
So wewe unasema uko happy because Caesar anaongea ni kama kuna story anajua.
Nitoeni hii makeup. Aseme because me I'm happy.
Jackie, what is it that you know? Because now again you're speaking from, unajua after mom left, now she becomes automatically your mom. You get? Is there something you know that you don't know that she knows? That she doesn't know that you know?
Okay. Mi nishaimwambia alete huyo boy nimuone na pia hataki. Anasemanga sijui nini, yani ni kama bado hajajitayarisha sijui nini. Yani story tu mingi mingi.
Sasa mimi naona ni kama life yake maybe pia ni kama anaficha, hataki kusema ukweli. Juu anaona ni kama nilimfukuza, si ati nilimfukuza, ni tabia zake zilimtoa kwangu. Unaona? Sasa akisema akileta huyo boy tuongee, tujue venye life iko itakuwa better. Lakini kama anajificha tu, unajua hawezi sema ukweli obvious. Obvious hawezi sema ukweli. Hawezi sema.
Na wewe umemeet watoi? Your nephew, nieces?
Kwa mtoto wake.
Eh.
Kuna siku tu nilijaribu tu kuibaiba, hata hatakangi kuwaleta karibu na mimi. Sasa sijui ni kwa nini, yeye mwenyewe anaweza sema.
Peggy, hao watoto mbona hujawahi try kuintroduce kwa auntie ama your other siblings?
Kwa sababu nitawa introduce watawapatia nini mzuri yenye mimi wakuwahi nipatia.
But see, watu hiyo hawajawahi kuuliza mom au so wewe uambiaje, wewe you are the only kid, wewe uambie hivyo that ulizaliwa peke yako?
So sionangi maana. Hao wengine wanaishi mbali.
Wanaishi wapi?
Sinawaambiaga wengine wanaishi mbali, tutaja tu enda.
Anadanganya.
Ebu, Jackie, hii story ilifanya nataka kuna kitu Jackie unafunga na tutakuwa tumeweka time mingi sana kwa issue if you don't get to the real story. You get? I want you to speak it from a point of love, from a point of understanding, and from a point of where you want to literally sort out the issue and take care of your siblings, just as mom wishes wherever she is.
Okay.
Ni nini hii kitu unataka kusema?
Mi kenye nilikuwa nataka kuambia Peggy, ani-introduce tu kwa huyo boy wake, tukue kama familia moja, turudiane kama kitambo, kama nilimkosea mahali, anisamehe, na kama yeye alinikosea tusameheane. Turudi kama kitambo, kama venye mama alikuwa. Hivyo tu ndio nilikuwa nataka kusema.
Brenda.
Nerea, jina yako ni Nerea?
Peggy.
It's a beautiful name.
Ni Nerea pia. Eh.
Beautiful. So ni nini hiyo sistako aliwahi fanya? That one thing ilifanya mkachukiana? Apart from hiyo kukuacha, maybe is there anything else una feel alifanya?
Okay, mimi nilimchukia zaidi hiyo time nilipata ameniwekea nguo zangu kando. Nilifeel tu as in, akai kama mtu wetu, sababu sioni vile utaacha mtoto wa 13 years hivyo tu na uende. Na ile time hakuna simu. Ile time ukitaka kupigia mtu ni uende ukampigie kwa booth, zile simu za Safaricom. Unaona? So mimi nilikuja tu kumchukia. So sijaiona maana hata ya ati issue zangu nimwambie atanisaidia na nini? Kama all that time, saizi I'm 28. Lakini nimekuwa
28 ama 26?
nikijitegemea.
Huh?
20, 20, you are 25, 25 now.
Niko 28.
How long have you been married?
4 years.
Huh?
Many years from
No, 4 years is conclusive. I want an exact.
ever since 2006.
206. Brenda, you're the mathematician on the show.
Well, 2021 minus 2006.
27.
That's 15 years.
So you've been married for 15 years.
Yeah.
And you left at 13.
That's 28.
28.
All right. Ladies and gentlemen, it's Jackie versus Peggy. It is Kupatana Show. Let's go on a small break. Remember, you can be able to watch the full episodes of Kupatana Show by clicking on the link right here below.